Kwani yeye tuseme kama kaichukua tu ile labda ya Pepsi, kaichukua tu ile la Pepsi kaenda kutengenezea msikiti, imetoka kwenye mziki.
Na Pepsi.
Hiyo lakini unajiaminisha wewe.
Ah, ndio maana tukasema vipi? Kauli ndio subiri, ndio maana nikauliza vipi?
Usihoji.
Mimi leo hii nimekuja bwana, mimi nataka ninunue kiwanja nitengeneze msikiti hapo, utaniambia kama mimi ndio hela nimeitoa wapi?
Kaka, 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 nisibadilishe kauli yako. Diamond kwenda kuchangia hela. Alikwenda kwa ajili gani kule?
Alienda kwa ajili gani?
Eh.
Eh.
Kitu kilichomfanya hadi akawa balozi wa Pepsi.
Mpaka aende kule.
Akawa balozi wa Pepsi.
Kwa nini sio mimi?
Diamond kachangia msikiti wapi?
Si Kigoma huko?
Kigoma.
Kamalizie.
Alienda kufanya nini Kigoma Diamond?
Alienda kwenye show
Alikuwa na show.
Show ya nini?
Muziki.
Sasa kumbe.
ya mziki.
Sasa hivi kafanya nikwambie kitu.
Ndio maana sisi tunakuja hapo.
Ukatazi kusaidia maskini hata kama unapata hela, sawa?
Sawa.
Hapana bwana, ile ni kazi ya mikono yake bwana, sio kwamba
Lakini umeona pesa yake ile ya Diamond.
Je, mzee Yusuf kazi ya nini?
Ngoja tunakuja hapo. Tunakuja hapo hapo. Pesa ya Diamond ile anafanya muziki, sijui anafanyaje. Hawezi kwenda kuijima hapo. Unalijua?
Mimi sijui.
Ah, ya sasa ndo nakwambia.
Sasa.
Hata ya madawa, hata uze madawa, huwezi kwenda.
Sasa huyo ujue umesikia? Umesikia huyo aliposema huyo ujue kama mzee Yusuf tunasema kwa sababu gani mzee Yusuf haingii tena peponi au sio?
Eh.
Umesema?
Hawezi kuingia upumbavu, karudi zake.
Hilo nimelisema tu kama kimaskani au sio?
Eh.
Lakini umesikia unaweza ukafanya kazi sawa na ukamsaidia mtu mwingine. Wale wewe unafanya kazi mbaya huko, lakini wale unaowasaidia ile alhamdulillah tu
Wanafanya mema, wanafanya mema,
Mm.
wewe tayari uko unaandikiwa mema.
wanakuombea.
Mm.
Ushasoma. Kwa ile ni kazi yako mbaya unaoifanya, au sio?
Eh, sahi.
Sasa
Mm.
Na tunawatendea watu wema.
tunaongea kingine. Lakini yule pale alichokifanya, sawa, kama kamtania Mwenyezi Mungu.
Mm.
Katoka huku kaingia huku.
Alafu karudi tena.
Alafu kapimwa kidogo tu, mambo yamekata.
Karudi huko. Anasema nimezoea kushika milioni 10, milioni 3.
Asubuhi miogo, mimi na wewe usimtanie wewe. Narudi tena huko.
Anasema kushika milioni 10, milioni.
Kanzu zimechoma moto unaambiwa milioni 3 mfuko.
Kwa hiyo sasa pale okay sawa. Sasa mzee Yusufu kwa mfano akipata pesa pale akaamua tu kwamba labda aende msikitini pale afanye hili na lile lolote linalohusiana.
Ana uwezo wa kusamehe.
Ah,
Anasamehewa.
aende tu pale lango la jiji, aseme ile lango la jiji hili kwa karibu
Anasamehewa.
Eh.
na nyumbani kwangu, unatoa lango la jiji naweka msikiti.
Eh.
inawezekana.
Anasamehewa.
Inasui.
Inasui. Ndio maana unaambiwaje?
Mungu unaambiwa vipi? Mungu anakusamehe.
Unaweza tumetolewa mfano.
Sasa kwa nini binadamu anahukumu?
Eh.
Ngoja tumetolewa mifano. Ngoja tumetolewa mifano, sawa?
Eh.
Kwamba unaweza ukatenda mema, yaani ukatenda mabaya, sawa?
Mm.
Hata kama unahukumu leo unasema Diamond hela zake msijenge msikiti.
Kuanzia mwanzo wa hii kidole ukafika hapa kwenye ncha, ukafika kwenye ncha.
Mm.
Ukabadilika, ulikuwa mtu mbaya, ukabadilika ukawa mtu safi, ukarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafuta yote ya mabaya.
Umesikia? Kwa sababu
Lakini ukaanza
Kwani
basi
msala.
ubaya wa mzee Yusufu ni upi?
kama ni hivyo mimi naweza nikasema sasa hivi dini ishabadilika.
Yeye kujitafutia kazi?
Hata mashehe na hao sasa hivi washabadilika.
Ah, sasa kutafutia kazi katoka katangaza.
Kwa sababu kama msanii au sio?
Eh.
Kiba naye katengeneza msikiti.
Mimi nimeachana na muziki basi.
Mm.
Kwa nini asimwambie?
Sawa, narudi kwa Mwenyezi.